Internals are permanent. Mabinti mlioko hapa, mume yuko ndani, hayuko nje. Miriam Mauki angeangalia Chris kipindi hicho anamfuata dukani kwake mapambano na baskeli, angeangalia nje, angekosa mume huyu. Lakini aliangalia nani? Ndani. Sasa wengi hamwangalii ndani, mnaangalia nje. Ndoa sio kopo la kahawa, angalia expire date nje. Angalia ndani, kwa sababu kule ndani ndio yuko mtu. Usifanye makosa, kwa sababu relationship ndio kitu pekee ambacho unatumia muda mrefu kwacho kuliko kazi, kuliko shule, kuliko chochote. Sasa fikiria kwa makini. Handle it with care. Mungu akubariki.
Kabla Jimmy hajaendelea, Profesa Mauki, kwanza nakushukuru sana Dr. Mauki kwa mawazo haya mazuri na baraka. Lakini mimi kama mchungaji nataka kujua, kama psychologist na professor of psychology, nataka kuelewa wewe unapendekeza kwenye mahusiano, kwa mfano tukae kwa muda gani? Yani kisaikolojia, tukae miaka mingapi yani? Manake mambo yenyewe nayo tuna namna fulani vipi hivi?
Mimi ni Mchaga, ila mzee wangu alikuwa anahama sana, sijakaa Moshi muda mrefu. Nimesoma Moshi mwaka mmoja. Nimesoma primary miaka 7, kila shule mkoa wake na shule yake. Na nikafeli vile vile. Ila bibi yangu alikuwa ananiambia Wachaga wana methali wanasema kokurualeshe noke la sandrana, kwamba ukiwa winda ukavuta manati muda mrefu kaenjoy inavyoruka inavyovuta, alafu yule ndege huwa anaondoka. Alafu unajikuta umelenga kijiti badala ya ndege. Kwa hiyo kwenye kudeti muda mrefu sana sio issue sana, kwa sababu mnahusiana, mjengi flyover. Mbili, kwa muda unapokuwa mfupi sana nayo ni tatizo. Kwa hiyo hauna formula, watu wa Mungu, hakuna formula useme kwamba nitakwambia imeandikwa Wayahudi 12:4. Hakuna formula. Kwa experience ya kuwepo kwenye ushauri wa ndoa kwa miaka 23 sasa, watu niliokutana nao ambao wamedate, yani kila kitu cha mchakato wa mahusiano nao na kuoana ni less than a year, wana matatizo yanafanana. Kwa hiyo wengi wanaokuja kwenye ofisi yangu nikiona ni zaidi ya mwaka, kuna vitu ambavyo naanza kuviondoa kwenye akili yangu, hata matatizo yenyewe naanza kuyachunguza kwamba yamkini tatizo ni la sababu nyingine, sio kutokuelewana au sio kutokujuana, lakini somewhere chini ya mwaka wanafanana. Kwa hiyo siwezi kusema muda specific, lakini not too little, not too long. Bwana asifiwe. Lakini kwa wale ambao mnafikiri ili mdate vizuri ni vizuri mkae pamoja, tafiti, scientific research zinasema watu waliokaa pamoja kabla hawajaoana, tunaita cohabitation, asilimia chini ya 40 ndio wanaweza kuja kuoana. Chini ya asilimia ngapi? 40. Na hao asilimia 40 wanaokuja kuoana, asilimia ndogo huwa wanaishi kwa muda mrefu. Wengi wanaoana alafu wanaachana. Kwa hiyo kaa kwenu.
Oh yes, makofi mengi kwa profesa. Kwa kaa kwenu. Mambo ya kujitia, mara nimekuja nimeshafua shuka, mara nishakukunjia, mara nishasafishia rumu, mara sijui nisha, wewe kaa kwenu. Umeelewa sawa sawa? Ni Kikristo, kaa kwenu. Kisaikolojia university, kaa. Na mimi nikwambie kama mchungaji ambaye ninakuwepo hapa kwa ajili ya kufunga hizo ndoa na kwa ajili ya kusikiliza matatizo mbalimbali ya ndoa, hilo alilosema profesa ni kweli na ni wazi. Unajua hata tusihangaike kuzungumza kwa lugha ngumu. Unajua una vitabia fulani na you are not an angel, wewe sio malaika. Una vitabia fulani. Sasa vile vitabia vifiche mpaka uhakikishe ushakabidhiwa bango, ushakabidhiwa cheti ndio uende.
Sasa unaenda una vitabia fulani fulani na hata uvijui. Alafu unaenda kwa mchumba wako, unaenda unakaa naye. Yaani hivyo. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo unajikuta kwamba umevijidhihirisha sana. Kuna na makovu mengine yanafunikwa na nguo. Kuna na kucha nyingine zinafichwa na soksi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kiukweli kabisa weaknesses, hata sura yako tu ile ya kuamka asubuhi tofauti na hii tunakuona ushajikoki huko hapa kanisani. Lakini ukiamka asubuhi kama umelamba ni sasa hivi ndio ngoma yenyewe iko hivi. Ndio unasema oh, nina pepo, nina shetani, ninakataliwa na roho ya kukataliwa, natakiwa kufanya ukombozi. Haya, kaa kwenu. Alafu hata siku ya ndoa na siku ya harusi, huyo mchumba wako awe bwana harusi au bibi harusi, awe na hamu na wewe. Lakini unaenda bibi kizee kikongwe, unaenda babu kizee babu kikongwe. Kwa hiyo inakuwa sio. Na ndoa nyingine zinakuwa sasa ni za maigizo, mnakuja tu hapa kanisani kuigiza igiza na shela na nini na vigelegele vya uongo. Lakini kiukweli mimi ninasema kama mchungaji, kaa kwenu, jitunze nafsi yako. Ndoa inaitwa ndoa takatifu. Bwana asifiwe. Sasa profesa, kabla tujaendelea, najua panelist ndugu yetu ana Jimmy ataendelea na maswali mengine na kuruhusu wengine, lakini kabla tujahama kwako, nataka kujua sasa, kwa mfano nimeachwa na nina uchungu, yani hivi na uchungu yani hivyo, yani natuma message unaona kabisa zimesomwa lakini hazijibiwi. Unapiga simu kabisa unaona imekatwa, kompyuta na kuongopea, sijui simu hii inaongea na simu nyingine, yani hivyo kabisa, hakuna mchuno, yani hivyo. Kwa hiyo kwenye relationship siko vizuri na najisikia kukata tamaa, yani hivyo, kusoma siwezi, ni kila sishibi, yani kama hivyo yani hivyo, yani najisikia vibaya kimsingi, au niko hovyo. Sasa kwenye hili unatusaidiaje? Kwa mfano, ninafanyaje niweze kurudisha mahusiano yaliyovunjika, ama pengine mahusiano yenyewe sio kusudi la Mungu, lakini bado mimi naumia. Hivi hapa mimi nitokeje?
Walioachwa tuna komenti wapi? Unafahamu kuna watu walioachwa mpaka wakawa ma expert wa kuachwa. Kwa ukiona kwenye mahusiano ukichelewa au ukimuuza anakuambia kwa hiyo unataka kuondoka? Yaani kashazoea yani kuachwa. Sasa bahati mbaya sana wengi wetu tunapoachwa au mahusiano yanapovunjika, hatujafundishwa, hatujawezeshwa kujua nini ufanye, nini usifanye. Kwa hiyo tuna mbwela mbwela hapo katikati, alafu tunakuta tunaharibu zaidi. Na ndio maana tunakuja kugundua watu wengi akivunja mahusiano aliyokaa nayo miaka 5, kule atakakokwenda hakai zaidi ya miaka 5, anakaa chini ya miaka 5. Na kule atakakoenda tena anakaa less than miaka 5. Kwa hiyo tunakuta kuna watu ambao nawaita relationship tourists. Yaani ndani ya mwaka ashadate watu 4, 5, anazunguka tu, anazunguka. Kwa hiyo ukikutana naye kumwambia vipi mpenzi wako, anakuambia yupi? Yaani wewe unamjua yupi?
Yani unamaanisha watalii wa kimahaba.
Watalii wa kimahaba. Yaani wanaenda hapa, anaenda hapa, anaenda hapa, anaenda hapa. Sasa vitu vifuatavyo vitakusaidia. Cha kwanza, jua haya mahusiano kuna possibility ya kuyaokoa au haiwezekani kuyaokoa, ni move on. Usipambanie mahusiano ambayo hayana dalili ya kuyaokoa. Wewe ukifikiri utayaokoa, kumbe unatakiwa umove on. Naomba nikutaarifu, kuna tofauti ya wodi na mochwari. Anaweza akatoka wodini akaenda ICU, lakini unaweza kwenda kumpelekea chakula kwa sababu anapumua. Akienda mochwari hata sentensi zinabadilika. Sasa kuna wengine wanapambania mahusiano ambayo yako mochwari, wakiyatreat kama yako wodini. Watu watagundua tatizo sio aliyoko mochwari, tatizo wewe unahitajika kwenda Mirembe. Hivi mmenielewa hapo eh? Fahamu kabisa haya mahusiano yanaokolewa Au hayaokolewi? Huyu mtu kuna uwezekano wa kumrudisha au hakuna uhusiano wa kumrudisha? Mimi nikijiangalia naweza nikarudi kwenye haya mahusiano au siwezi kurudi kwenye mahusiano? Hilo la kwanza. Bwana sifiwe. La pili, ukigundua kwamba hauwezi kurudi kwenye haya mahusiano, yamekufa, yani dead completely, vitu vifuatavyo usifanye. Acha kumfuatilia huyu mtu anaendeleaje kwenye maisha yako. Uangalie posti zake, status zake,
Hii inauma lakini.
utamani kumuona kwenye ajali. Acha kumfuatilia. La pili, usikimbie kwenye mahusiano mengine ukifikiri atakusaidia kupona kwenye mahusiano yaliyopita.
Hapo pigeni makofi yanayoeleweka. Yaani unapata kile kiasira cha kulipiza kisasi, na mimi nimo. Kama umeniona vipi na kuna kazi gani?
Sasa shida ni kwamba watu wengi wanafikiri ukimwona mtu kasha date baada ya kuachana ka move on. Wengi wanafikiri ka move on, lakini naomba nikwambie, sisi kwenye saikolojia tunaona kila siku kuna uwezekano mtu akavunja ndoa na mahusiano akaenda akaoa, lakini haja move on. Kuna tofauti ya physical attachment na mtu mwingine na emotional attachment. Unaweza kabisa ukaenda ukawa na girlfriend na mchumba mwingine mpaka ukaoa, lakini moyoni bado unaumia kuhusu huyu. Kwa hiyo umeolewa kule, lakini unauliza kaoa kule, ana mtoto? Amepata mtoto, anaendeleaje siku hizi? Na hakuna kitu kibaya kama kuona mtu ambaye unamtakia mabaya anafanikiwa. Inaumaga sana, kwa sababu unataka uone amefeli, amepata ajali, ameanguka, amefariki, lakini unashangaa amenunua gari, ana mtoto, anabatiza, ana kipaimara. Inakuuma sana. Sasa acha kufuatilia maisha yake. Usikimbilie kwenye mahusiano mengine ukafikiri unaponyeka. Lakini tatu na mwisho, kagua kwenye yale mahusiano ya nyuma, kama kuna kitu ambacho cha kujifunza kipo, chukua, jifunza. Shida inakuja hapa. Wengi tunafikiri tukishaachana yule alikuwa shetani kibudu, afai kabisa. Unasahau kwamba hata wewe ulikuwa una mchango kwenye yale maharibifu. Chukua hata kama ni 2% ya vile ambavyo ulichemsha kule, jifunze. Naomba nikwambie leo, ukitoka kwenye mahusiano yoyote yaliyovunjika alafu huna kitu chochote cha kujifunza, nikuhakikishie hautokaa kwenye mahusiano yanayofuata, kwa sababu hutakuwa na jambo lolote la kujirekebisha. Maisha ni kujifunza, na siku unatakiwa kuacha kujifunza ni siku unakufa. Kwa hiyo makosa unayofanya kwenye mahusiano, hata kama yalikuwa mabaya kiasi gani, chukua kitu fulani, jifunze. Unaweza kuniuliza nitachukua kitu gani? Angalia vile vitu jamaa au huyo mtu alikuwa anakulaumu mara kwa mara, vichukue hivyo kama somo, alafu hakikisha umepona ndio umove kwenye mahusiano mengine.
Kama hivyo mkipanga appointment unachelewa. Na kila wewe mbona kila siku unachelewa?
Alikuwa ukipanga appointment unachelewa, unachelewa,
Kila siku unachelewa. Haya, ukienda hotelini na wewe pia mgumu kulipa.
unakuwa mkali.
Yaani wakati labda waiter anakuja pale kuja kuchukua kuleta bili, na wewe ndio unajisikia una vimkojo, unatoka unaenda chooni ili tu kwamba usilipe. Kwenye daladala unajidai una story nyingine, yani konda yuko huko, wewe unajidai kama una story upande wa pili.
Mwingine
Wewe mbona ulipagi mpaka nalipa kila siku? Na hapa jamani, kulipa sio lazima alipe mwanaume peke yake. Na wadada ninyi na mwe mnalipa kidogo. Hii inatuonyesha kwamba huyu mwanamke unaoa naye anakuwa kwenye familia, anaweza akachangia chochote.
anaweza
Kwa hiyo hata akipita basi unamwambia usilipe. Unachukua kile kipochi chako kile cha ndani, kile kipima joto, basi unajaribu kulipa, alafu anakuambia acha tu nitalipa mwenyewe. Acha nitalipa. Hata kama inakuuma ndio buku la mwisho, lakini na wewe kidogo uonyeshe. Kwa hiyo kuna mapungufu kama hayo ambayo lazima uyaangalie. Tumsifu Yesu Kristo. Profesa, Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante sana. Tutakurudia baadaye. Karibu Uncle Jimmy. Makofi mengi kwa profesa wetu.